Global Exclusive.
Hivi karibuni Young African walitoa taarifa rasmi kupitia mtandao wao wa kijamii wataanza rasmi kuweka kambi kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa 2022 2023, na niko na Hassan Bumbuli atatuambia huko kambini mambo yaliyojiri yakoje, lakini pia wachezaji ambao wamefika mpaka sasa vipi kuhusiana na mchezaji Benard Morrison. Mashabiki na wadau wengi wa soka wamekuwa wakiuliza mbona mpaka sasa hawamuoni mchezaji huyo akifanya mazoezi. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera yupo Esther Msofe Chuma na nusu, na yupo Bumbuli mwenyewe hapa. Bumbuli, mbona kinyonge sana?
Kwa nini kinyonge?
Yani
Si nilikuwa nasoma message.
Zinafurahisha ama zina utata kidogo?
Zinafurahisha. Na magrupu 100 na kitu, 200 almost na kitu ya WhatsApp kwenye line zangu zote mbili. Kwa hiyo napitia nione wana Yanga, je, hilo swali unalosema kwamba wanauliza Benard Morrison na Mwizi yamo, ndo nikawa napitia kwamba inawezekana nimeulizwa, afu sijajua, au huyu tu kaamua kutunga ya kwake.
Kwa haraka haraka hivi
Ya, mambo mazuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunaendelea vizuri sana. Leo ni siku ya 4 ya kambi yetu pale Avic Town tangu wachezaji warejee. Tulikuwa na wachezaji watano pungufu ya wale ambao walitakiwa kuwepo kikosini tulipokuwa tumeanza kambi, kwa maana ya Khalid Aucho, Juma Shabani, Yannick Bangala, Fiston Mayele na Benard Morrison. Juma Shabani amekwisha ingia na Fiston Mayele amekwisha ingia pamoja na Khalid Aucho. Wapo, Khalid yupo kambini tayari na mazoezi amefanya jana. Mayele ameingia jana jioni na Shabani Juma wanakamilisha taratibu za hapo walipoondoka kwenye nyumba zao walipoondoka, alafu wataingia kambini. Kwa hiyo atakuwa amebakia Benard Morrison pamoja na Yannick Bangala ambao tiketi zao wao ilikuwa za kuingia hapa tarehe 27. Kwa hiyo kuanzia usiku wa leo tunatarajia kuwapokea na wataungana na wenzao kambini kuanzia siku ya Alhamisi. Kwa hiyo bado mambo yanakwenda vizuri. Na utaratibu wetu ni sisi Young Africans tulikuwa tunauendesha sisi wenyewe kwamba nani anarudi lini kulingana na kile ambacho alikuwa amekiomba. Kumbuka Benard Morrison alikuwa hapa, baada ya shughuli za hapa ndo ikabidi arudi nyumbani na probably hatapata muda mwingine wa kurudi kwenda kupumzika katikati ya msimu. Kwa hiyo tukampa ruksa hiyo ya kuendelea ili arudi tarehe 26 usiku. Kwa hiyo tarehe 26 usiku ambayo obvious ikichelewa na delay za ndege pengine itakapotokea itakuwa tayari ni siku nyingine. Kwa hiyo tunataraji kwamba Alhamisi atakuwa sehemu ya kikosi ambacho kipo pamoja na wachezaji wengine. Tutakuwa tumebakiwa na wachezaji tu ambao wako kwenye timu ya taifa ya Tanzania ambao nao wakimaliza majukumu yao basi watawajoin wengine ili muziki huo umekamilika.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Maana umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimekatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu? Umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini. Bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo mwenyewe.
Funguo sikupi inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji ndugu yangu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pap, urahisi wa maisha.